وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka sala na salamu zimwendee kipenzi chetu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala, al-mas'alatu as-sadisatu was-thalathun at-ta'abbud, hadha huwa taqarrubuhum ila Allah bitahrim al-halal wal-halal wa tahlil al-haram. Masala ya 36 katika masail jahiliya, nasema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah kwamba katika masala miongoni mwa masail al-jahiliya, masala ya 36 ni taqarrubuhum ila Allah, walikuwa wanajikurubisha kwa Allah bitahrimi alhalal, kwa kuyaharamisha yale aliyohalalisha Allah, wa tahlili alharam, na kuhalalisha yale aliyoharamisha Allah. Hii ilikuwa ni tabia yao kwamba wanahalalisha vile vilivyoviharamisha Allah, kadhalika wanaharamisha vile alivyovihalalisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo ilivyokuwa hali yao, wanajikurubisha kwa Allah kwa mambo hayo. At-ta'abbudu bitahrimi al-halali kama ta'abbadu bishirki, walikuwa wakimwabudu Allah kwa kuharamisha halali kama walivyokuwa wakimwabudu Allah, kama walivyokuwa wakifanya ibada za shirki. Katika sharh anasema Sheikh Saleh Allah muhifadhi, min masaili ahli jahiliya, katika masala ya watu wa jahiliya, taabuduhum ay taqarrubuhum ila Allah, ni kule kujikurubisha kwa Allah, kujikurubisha kwao kwa Allah, bitahrimi ma aujaba Allah, kwa kuharamisha yale yote ambayo Allah ameyawajibisha. Alhamdulillah. Faharamu satra al-aura, wakaharamisha jambo la kusitiri utupu, fi tawafi, katika ibada ya kutufu al-Kaaba, kama sabaka fi hali al-mushrikin, kama ilivyotangulia katika hali za washirikina. Wakadhalika al-yahudi wan-nasara, pia vile vile mayahudi na manasara. Fanasara haramu ala anfusihim kathira min at-tayyibat, manasara walijiharamishia vitu vingi katika vitu vizuri. Wale yahudu abahu li anfusihim ma harrama Allah, na mayahudi wao wakahalalisha kuzihalalishia nafsi zao yale ambayo aliyoharamisha Allah. Mfano aliyohalalishwa na mayahudi katika mambo ya haramu, mithlu riba, mfano wa riba, wa qad nuhu anhu, hali ya kuwa wamekwisha kataza kula hiyo riba. Wa akluhum amwala an-nas bil batil, na kula kwao mali za watu kwa batil, bila haki. Wal mushrikuna haramu anwa'a min bahimati al-an'am, na washirikina wasiokuwa manasara na mayahudi na wao walikuja wakaharamisha Aina katika aina za wanyama, minha albahira wasaiba walwasila. Miongoni mwa wanyama hao ni aina fulani ya ngamia na aina fulani ya kondoo au mbuzi. Katika maana ya maneno haya, anasema Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu annahu qala al-bahira hiya an-naqa, ni ngamia wa kike. Na baadhi ya wanachuoni wakasema hiya asha, sehemu nyingine anasema kama ni mbuzi, lakini anakuwa aina fulani. Mbuzi anayeitwa bahira ni yule ambaye aliyekuwa amezaa mazao matano. Haithu kana rajul idha waladat lahu naqatahu khamsata abtun fayamidu ila alkhamisa, anakuwa akizaa zao tano, yani mara ya kwanza, mara pili, mara tatu. Lile zao la tano walikusudia aweka kabisa malengo. Idha kanat untha, ile ngamia akiwa atazaa mtoto wa kike, akiwa atazaa ile mtoto wa tano, zao la mara ya tano, mtoto wa kike, fa yuqta'u adhanuha, yanakatwa masikio yake. Sawa, yuqta'u adhanuha, yanakatwa masikio yake, na wanamweka yule ngamia hatokuwa ni mwenye kukamuliwa, yani hatokuwa ni mwenye kukamuliwa maziwa na mfano wake. Ilikuwa ni itikadi za kishirikina, ilikuwa ni itikadi za kishirikina katika zama za Makuraish. Ama saiba kadhalika pia ni katika aina ya wanyama, ima anaweza akawa ni ngamia au ni mbuzi, sawa, ambaye mtu anaamua kwamba huyu ngamia mimi sintompanda na wala sintomkamua maziwa, sintompanda wala sintomkamua. Katika ngamia wake ambao anawafuga, basi anachagua mmoja wa aina hiyo, anajiwekea kiziwizi. Saiba hiya ma yusayibu rajul min malihi. Saiba ni yule ambaye anamwacha mtu katika mali yake. Wa alwasila pia ni aina ya mnyama, ni mnyama mbuzi ambaye anayezaa watoto saba, mbuzi aliyekuwa na zao saba. Hiya shatu allati talidu sab'ata abtunin fayamidu sahibaha ila albatni as-sabi'. Shati ambaye mbuzi anayezaa zao saba, yule mwenye mbuzi mwenyewe anakusudia zao lile la saba. Fa in kana dhakaran dhabaha, ikiwa yule atakuwa ni mwanamume anamchinja. Wa in kanat untha tarakat, ikiwa turikat, ikiwa atazaa mtoto wa kike atamwacha. Wa in kana tawama, ikiwa ni mapacha, yani mbuzi akazaa watoto wawili, dhakarun wa untha, sawa, atazaa wa kiume na wa kike, atawaacha wote.
Fayutrakani, atawaacha. Na walikuwa wakisema kwamba huyu mtoto huyu wa kike amemuunga ndugu yake wa kiume, na amemuunga kwa maana amesababisha abaki hai, yani wasalat akhaha, ndio maana akawa anaitwa alwasila, kama ni mbuzi aliyesababisha kumuunga ndugu yake asichinjwe, kwa sababu zilikuwa katika mila zao akishapatikana mnyama wa aina hiyo katika zao hilo, basi Makuraishi mnyama huyo hawezi kuishi, watamchinja ili kukamilisha zile mila zao, ili kukamilisha zile mila zao. Kwa hapa Sheikh anaonyesha kwamba Mayahudi, Manasara na Makuraishi kwa aina zao walikuwa wote, na mashirikina kwa aina zao wote walikuwa na tabia za kuharamisha ya halali na kuhalalisha ya haramu. Sababu hawa mbuzi, kondoo na ngamia, ng'ombe na mfano wake wote ni wanyama ambao wamehalalishwa kuliwa. Sawa awe mtoto alizaliwa wa 8, wa 10, wa 20, wa 5, wa 6, awe mwanamume au mwanamke. Lakini wao walikuwa wanaelekea itikadi, na itikadi hizo zilikuwa zinaharamisha ile halali aliyoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wanyama hao. Wazi? Naam. Nasema anwa min al-an'am, hawa wakina Bahira, Wasaiba na Wasila wote ni aina za wanyama. Yusammunaha bihadhihi al-asma, walikuwa wanazipa majina haya ambayo yaliyotajwa na Qur'an. Wayuharimunaha lilasnam, na wanaharamisha wanyama hawa kwa ajili ya masanamu yao. Wakanaha Allahu almu'minin, na Allah aliyokataza waumini an dhalik, kuhusu mambo hayo. Faqala Allah, kasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum, msiharamishe mazuri yote ambayo aliyokuhalalishieni Allah, wala ta'tadu, wala msifanye uadui mkachupa mipaka katika sheria za Allah. Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hapendi watu wenye kuchupa mipaka, wale wenye kufanya uadui katika sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Falmu'minu la yatashaddad fi tahrimi ma ahalla Allah, muumini hafanyi shida, haweki uzito katika kuharamisha mambo aliyohalalisha Allah, akawa atafanya hivyo ili dini iwe nzito. Lililo haramishwa na Allah linabaki hivyo kwake, kadhalika lililo halalisha na Allah linabaki hivyo kwake. Wala yatasahalu yastabihu almuharramat, pia muumini hafanyi wepesi na akasababisha kuhalalisha yale yaliyoharamishwa na Allah, bali yakunu mu'tadila, bali muumini anakuwa wakati na kati, wakati na kati. Fataharimu alhalal wa tahlilu alharam min dini aljahiliya, kitendo cha kuharamisha ya halali na kuhalalisha ya haramu ni katika dini ya watu wa jahilia kabla ya Uislamu. Fala yajuzu li ahadin an yuhallila wa yuharrima illa bidalili min kitabillah, haifai kwa yeyote ahalalishe au aharamishe isipokuwa kwa dalili kutoka kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha tabara dhalika min at-ta'abbud, sawa, na atakapozingatia kwamba kufanya vile ni katika kuabudu, sawa, mithlu ma alayhi an-nasara fi ar-ruhbaniya, kama walivyofanya manasara kwa wale wafanya ibada wao watawa wao, au alayhi al-mushrikuna fi tawafi wa bilbait, au yale ambayo waliokuwa wakifanya washirikina katika jambo zima la kutufu nyumba ya Allah al-Kaaba. Fahadha ta'abbudu bima lam yashra'uhu Allah, huku ni kuabudu kwa kutumia dalili ambazo Allah hakuzileta, hakuziweka. Wa ta'abbudu Allahu bimaasiyatihi subhanahu wa ta'ala, na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwasi, kwamba unafanya ibada, unadai unafanya ibada huko ukiwa unamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa. Wa taqarrubu ila Allah bimaasiyatihi, pia ni kujikurubisha kwa Allah kwa kumwasi. Wa shar'u din lam ya'dhan bihi, kadhalika pia ni kuanzisha dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakutoa idhini watu waifuate na waianzishe dini hiyo. Wazi? Fahadha ta'abbudun bima lam yashrahu Allah, ta'abbudu Allah bima'siyatihi subhanahu wa taqarrubun ila Allah bima'siyatihi wa shar'u din lam ya'dhan bihi Allah. Falmasalatu khatira, na masala ni masala hatari jiddan, tena masala hatari sana. Kama taabada ahlul jahiliya bishirki, kama jinsi ambavyo watu wa jahilia walifanya ibada ya kumshirikisha Allah. Wa hadha a'zam wa huwa mawjudun qadiman, na tendo hili ni tendo ambalo lipo tangu zamani, kwa hadithan na sasa, yani jambo la watu kumwabudu Allah kwa kumshirikisha. Falladhina yatufuna bilqubur, ama wale ambao wanaotufu na kuzunguka makaburi, wayadhbahuna laha, na wanakwenda huko makaburini wanachinja kwa ajili ya hayo makaburi. Wayandhuruna laha, kadhalika wanatia nadhiri na kukamilisha nadhiri zao kwa ajili ya hayo makaburi. Wayaquluna hadha tuqarribu ila Allah, na wanasema haya matendo yanatukurubisha kwa Allah. Ma naabuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, hatuwaabudu hawa waliomo ndani ya haya makaburi wala haya makaburi yenyewe, isipokuwa sisi tunakusudia watukurubishe kwa Allah, tuwe karibu naye zaidi. Haula ishfa'una inda Allah, wanadai kwamba wale waliozikwa kwenye yale makaburi ambayo wanayazunguka na kuwaomba ni waombezi wao kwa Allah, kama ilivyokuja katika Zumar aya 3 na Yunus aya 18. Hadha inda almushrikin alawwalin, sema hili jambo ni jambo lililokuwa likifanywa na washirikina wa mwanzo. Wa inda almushrikina almuntasibina ila alislam, kadhalika pia jambo hili lipo kwa wale washirikina wanaojinasibisha na Uislamu, kuburiyun. Wayaquluna, wanasema hadha tuqarribu ila Allah jalla wa ala, hii inatukurubisha sisi kwa Allah biwasitati haulai salihin, kwa kupitia hawa watu wema. Fahum shufaauna, hawa ndio waombezi wetu wa shafaa. Wayukaribuna ila Allah zulfa, na wanatukurubisha sisi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hili ni jambo baya ambalo halifai, imekatazwa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Kwa hiyo ilikuwa ni masala ya 36. Taqarrubu ila Allah, tahrimi alhalal wa tahlil alharam. Almas'alatu as-sabi'atu was-thalathun ittikhadhuhum al-ahbar war-ruhban arbaban min dunillah, Kuwafanya wale watawa ahbar wanawachuoni wa Kiyahudi, waruhban na watawa mapadiri, waliwafanya hawa Mayahudi wanawachuoni wao na wanasara wale watawa wao arbaban, waliwafanya kuwa ni miungu waabudiwa, min dunillah, kinyume na Allah. Taabudu biitikhadhi al-ahbar. Sheikh Muhammad bin Suleiman Tamimi anasema wao watu katika jahilia walikuwa wakifanya ibada kwa kuwafanya kwao wale Mayahudi wanawachuoni wao na hawa Manasara wakiwafanya wale watawa wao, padiri wao, viongozi wao arbaba min dunillah, miungu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Asharh, qala Allah ta'ala fil yahudi wan nasara, Allah anasema kwa Mayahudi na Manasara, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah wal masih ibn Maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahida. Ittakhadhu ahbarahum, Mayahudi waliwafanya wale wajuzi wao na wanawachuoni wao, waruhbanahum na manasara waliwafanya viongozi wao, tawa wao, padiri wao, arbaban kuwa ni miungu. Arbabu jamu rabb, wa arrabu huwa almaabud. Min duni llahi, kinyume cha Allah, wal masih ibn Maryam, kadhalika pia wakamfanya Masihi kwa ni Mungu maabudiwa. Wama umiru illa liyabudu ilaha wahida, na wote hawa Mayahudi na Manasara na mfano wao hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah mmoja. Sura At-Tauba ya 31. Wal ahbaruhum ulama, na ahbaru ni wanawachuoni, waruhbanu humul ubbad, na ruhbani ni wale wafanya ibada. Falyahudu wan nasara yataabaduna lillah, hakika Mayahudi na Manasara wanamwabudu Allah bitibai al-ahbari waruhban, kwa kufuata hawa ulama al-yahud na kufuata ubad an-nasara, tawa na wajuzi, fi maasiyati Allah subhana, katika kumwasi Allah tukufu. Haithu yuharrimuna ma ahalla Allah, pale walipokuwa wanaharamisha aliyohalalisha Allah, wa yuhilluna ma harrama Allah, na wanahalalisha alichokiharamisha Allah. Fayuti'uhum haula, kisha hawa wanawatii, wanawafuata katika yale waliokuwa wakiwahalalishia na wakiwaharamishia. Wayatabiruna hadha ibada, na wanaamini na kuitakidi kwamba, kuzingatia kwamba haya mambo wanayoyafanya ni ibada. Haithu yaquluna, yani kuwatii wale ahbar na ruhbani kwamba kufanya hivyo ni ibada. Haithu yaquluna, pale walipokuwa wanasema, kwa namna walivyokuwa wakisema, kwa namna walivyokuwa wakisema, ta'atul ulama wajiba, kuwatii wanawachuoni ni wajibu, kuwatii wajuzi ni wajibu, lazima. Fanaqulu, Sheikh anasema sisi tuna wajibu kuambia ta'atuhum wajiba, kuwatii hao wanawachuoni ni wajibu. Idha ata'u Allah, watakapomtii Allah. Amma man khalafa ta'ata Allah fala ta'ata lahu, ama yule ambaye atakaye khalifu taa ya Allah, yani mwanachuoni kweli au mfanya ibada, lakini yeye ametofautiana na yale ambayo Allah anatakiwa atiiwe kwayo, huyo hatakiwi kutiiwa. Qala sallallahu alaihi wasallam, la ta'ata al-makhluqi fi ma'siyati al-khaliq, hairuhusiwi kumtii kiumbe katika jambo ambalo utakuwa unamwasi Allah ambaye ni muumbaji. Walau kanu ulama, hata kama ni wanawachuoni, au ubadan min azhadi nnas, au ni wafanya ibada tena katika mazahid, Waliokuwa zaidi ya wengine. Madamu laysu ala haqqin, muda ambapo wao hawapo kwenye haki, muda ambapo wao hawapo kwenye haki, fala yajuzu lana ittiba'uhum, haitofaa kwetu sisi kuwafuata. Wala yajuzu lana ittiba'uhum, haitofaa kwetu sisi kuwafuata. Waman ittaba'ahum wa huwa ya'lam annahum yuhilluna ma harrama Allah, na yeyote atakayewafuata hali ya kuwa anajua kwamba hawa watu wanahalalisha alichokiharamisha Allah, wa yuharrimuna ma ahalla Allah, na wanaharamisha alichokihalalisha Allah, faqad ittakhadhahum arbaba, huyo atakuwa amewafanya kwamba hao ndio wanaostahili kuabudiwa, atakuwa amewafanya kuwa ni miungu, yani ashrakahum ma Allah azza wa jal, kwamba atakuwa amewashirikisha hao pamoja na Allah tukufu. Ashrakahum ma Allah azza wa jal, lianna at-tahlila wat-tahrima, kwa sababu jambo la kuhalalisha na jambo la kuharamisha haqqun lillahi jalla wa ala, ni haki ya Allah aliyetukuka na aliye juu. La yajuzu li ahadin an yuhallila wa yuharrima, haijuzu kwa yeyote kuhalalisha na kuharamisha, wa yushria, na haijuzi kwa yeyote kuweka sheria illa bidalili min kitabillah, isipokuwa ataombwa dalili, awe afanya hivyo kwa dalili kutoka kwenye kitabu cha Allah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala, asema Allah mtukufu, wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun mata'un qalilun wa lahum adhabun alim. Sura An-Nahl 116 mpaka 117. Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba, na msisemi yale ambayo nafsi zenu na ndimi zenu zina yasifu kwa uongo. Hadha halalun, kwa kutamka hili ni halali kwa uongo, wa hadha haramun, kwa kutamka kwamba hili ni haram kwa uongo. Litaftaru ala Allahi alkadhiba, mfanyi hivyo isipokuwa mnakusudia kumsingizia Allah uongo, kwamba kile ambacho Allah hakusema ni halali nyie mnasema ni halali, na kile Allah hakusema ni haram nyie mnasema ni haram, mnasema ni haram, kwamba mnaangalia alichosema Allah nyie mnasema kinyume chake. Taftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhib, hakika wale wenye kumsemea Allah uongo, wale wenye kumsingizia Allah uongo, wenye kumzushia Allah uongo, la yuflihun, kamwe hawatofaulu. Mataun qalilun, na dunia hii ambayo mmefanya ni sehemu ya kumsingizia Allah kwa maneno yenu hayo ya uongo, ni starehe chache. Mtafanya hayo, mtanufaika nayo, lakini hata kama mtanufaika na maneno haya ya uongo, itakuwa ni starehe chache, manufaa machache. Wala hum adhabu alimun, na wasemaji uongo huo wana adhabu yumizayo. Fala nuti'u ulamaa mutlaqa, sisi ahl sunna jamaa ahlu tauhid hatuwatii moja kwa moja wanawachuoni wetu, asabu au akhtau, kwamba wao wamekosea wamepatia, sisi tunawatii. La, lakini nattabi'uhum in asabu, lakini wanawachuoni sisi tunawafuata wakipatia. Wanatajannabu khata'ahum idha akhtau, na tunajiweka mbali na makosa yao watakapokuwa wamekosea. Fanutiu man ataa Allah, wa tunamtia aliyekuwa anamtia Allah. Wanasi man asallah subhanahu wa ta'ala, na tunamwasi ile ambaye aliyemwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mwanachuoni akimwasi Allah Tunamwasi, na mwanachuoni akimtii Allah tunamtii. Kwa hiyo taa yake inakuwa inafuata taa ya Allah. Maana Allah akasema, ya alladhina amanu atiu Allah wa atiu rasul walil amri minkum. Wanasema mufassiruna kwamba kwa Allah imekuja amri ya taa, kwa mtume imekuja amri ya taa, sawa. Ama kwa wanawachuoni na viongozi imekuja bila neno taa, ili iwe ni matofu ikiwa taa yake itendana taa ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kwamba kama haitoendana sambamba na taa ya Allah na mtume wake, huyu kiongozi wala huyu mwanawachuoni si wajibu kwetu sisi kumtii. Wanasi wanasalla wa nukhalifu khata man akhta wa hadha huwa ad-din al-haq. Nasi ahl sunna tunakhalifiana na kosa la yule aliyekosea, hata kama ni miongoni mwetu. Hatuna mujamala katika dini, kama hata kama wewe ni miongoni mwetu ukikosea, kosa lako sisi tunalipinga, tunasema hili ni kosa na halifai kufuatwa. Hadha huwa ad-dinu al-haq, hii ni dini ya haki. Ama law kunta la ta'lam anna hadha al-alim mukhti, hii ni sura nyingine. Ama lau kama utakuwa au ulikuwa hujui kwamba huyu mwanawachuoni amekosea, fa anta ma'dhurun, wewe umepewa udhuru. Ikiwa ulikuwa hujui kwamba mwanachuoni huyu kakosea, wewe unapewa udhuru kwamba ulimfuata akiwa amekosea na hukuwa unajua kwamba amekosea. Kinachokatazwa hapa ni ile tabia ya kumfuata mwanachuoni kwa mapenzi tu, kwa matamanio, kama mimi siwezi kumwacha shehe wangu huyu, anatufundisha hapa kila Jumamosi na Jumapili, haiwezekani, kakosea, lakini nitakufa naye hivyo hivyo. Hili jambo halifai. Sawa sawa, eh? Anta ma'dhurun, unapewa udhuru kwa sababu ya kutokujua. Ama man yaqul, ama yule anayesema idha kana akhtaa, ikiwa huyu shekha amekosea, fakhata'uhu alayhi, makosa yake, fanaqulu hadha la yajuzu, sema hii haifai. Wala yanfa'uka hadha yawm alqiyama, pia maneno haya ya kiyama hayatakunufaisha. Alaihim ma humilu alayka ma humilt, hawa watapata mizigo waliobebeshwa na wewe utabeba yako uliobebeshwa. Walfatawa la ya'tamidu alaiha illa la yu'tamadu alaiha illa idha kanat mabniyatan ala dalili min kitabillah sunnah rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Na fatwa aina yoyote ya shekhe ya mufti haizingatiwi wala hatutoitegemea fatwa hiyo isipokuwa fatwa hiyo itakapokuwa imejengeka kwenye dalili ndani ya kitabu na sunna za mtume wake alayhi salatu wassalam. Faman kana ya'lamu annaha ala ghairi dalil, basi yeyote ambaye alikuwa anajua kwamba anafuata jambo lisilokuwa na dalili, sawa, fa innahu yahrumu alayhi an ya'khudha biha. Kama ulikuwa unajua unafuata jambo halina dalili, basi baada ya kujua ulikuwa unatakiwa uache kulifuata hilo jambo. Yahrumu alayhi, inakuwa ni haramu kwake an ya'khudha biha, kulichukua hilo jambo. Man kana yajhal hadha, na yule aliyekuwa hajui hilo, fa hadha ma'dhuru, huyo anakuwa amepewa udhuru. Lakin yajibu alayhi tahari wa ziyadatu tathabbut, lakini wajibu kwake yeye kutafuta, kuchunguza na kuzidisha namna ya kuhakiki mambo kabla ya kuyafanya. Tathabbut, kuhakiki mambo kabla ya nini ya kufanya, ili usije ukaingia katika sala zima la batil kwa sababu tu ya kumfuata kiongozi wako bila kuchunguza. Bidi uchunguze dalili, ukisomewa angalia kwenye Qur'ani imo, na je ndivyo ambavyo ilivyo? Utakapokuwa umehakiki basi unafuata. Kadhalika ndio maana tunasema kwamba mtu ambaye ni mwenzetu sisi ni yule ambaye anahudhuria wapi? Darasani. Sababu kama hudhurii darasani, kuna siku unaweza Jikuta umetuacha au umetutetea kwa batil au umetudhulumu, kwa sababu tu wewe hufahamu hichi ambacho kinachosomeshwa kiuhakika wake. Fahamu hichi ambacho kinachosomeshwa kiuhakika wake. Yule ambaye anafahamu kile kinachosomeshwa kiuhakika wake, maneno kama haya yananigusa mimi, yanamgusa yote katika walimu ambao wanafundisha katika maduati, kwamba ukiacha haki, wale walikuwa wanawafundisha hawataki kubaki wanakupenda kwa taasub, kwa matamanio, wanatakiwa kuacha. Umeelewana? Wanatakiwa kuache waendelee na ametokea sana hata kwa mashehe wetu wakubwa walikuwa katika jada, lakini walipopinda wakawa wanafunzi wamewakimbia, wametahadharishwa na wanafunzi wakawakimbia, wakawa hawasomi na hawasomi kwao tena, ambao ni wengi. Mpaka sasa hali zao zimeshakuwa wazi kwamba hawapo katika haki. Aktafi bihadha alqadr au tuendelee ya 38. Qala rahimahullah ta'ala, anasema Allah, anasema Sheikh Muhammad bin Sulaiman Tamimi rahimahullah, al-masatu thamina wa thalathun haduhum fi asma'illahi wa sifatihi, ni kule kumili kwao pembeni, yani kuacha kumili kwao katika majina. Chepesi cha nini? Kumili kwao katika majina, yani kuacha majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha kuziacha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala vile zilivyokuwa katika uhalisia wake na maana zake, kuleta maana zingine na kuleta majina ya Allah mengine. Kwa sababu maili ni kupinda, yani ulikuwa umesimama hivi, kwa maili ni kumili hivi. Kwa maili ni kumili, yani kuelemea upande fulani, na inawezekana pia maili ukawa umeelemea upande tofauti, yani ulitakiwa uwe katika upande mwingine, wewe ukamili upande mwingine. Sheikh Fauzan hapa ataelezea maana ya maili katika lugha ya Kiarabu na muradi wa maili hapa. Alilhadu fi sifat, masadu thamina wa thalathun, alilhadu fi sifat, fa ilhadi katika sifa. Kaulihi ta'ala, walakin zanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun, hakika lakini nyinyi mlidhani ya kwamba Allah hajui kile ambacho hajui mengi katika yale ambayo mnayoyafanya. Sharh asifatu ay sifatullah allati athbataha li nafsihi, sifatullah subhanahu wa ta'ala allati athbataha li nafsihi. Sifa ni zinazokusudiwa hapa ni sifa za Allah ambazo Allah amethibitisha kwa nafsi yake. Tunasema sisi siku zote kwamba Allah ana sifa zake ambazo yeye mwenyewe ndiye alizithibitisha. Tukii sisi kusikia uzito wala ukakasi katika kuzithibitisha kwa Allah, muda ambapo yeye mwenyewe ndiye amethibitisha ndani ya kitabu chake. Naelewana? Naam. Amiruha kama jaat, zipelekeni kama zilivyokuja, min ghairi tahrifin, bila kufanya tahrifu. Yani tahrifi maana yake ni kubadilisha, tabdil wa taghyir, badilisha. Wala ta'tili, wala kuzikanusha, wala ta'til, wala kuzikanusha, wala tashbihi, wala kuzishabihisha sifa hizo, tuzipeleke bila kuzishabihisha na sifa za viumbe wake, wala tamthili, wala kuzitolea mifano, kwamba ikiwa Allah atasifika na muundi na nyayo, Basi utakuwa la shaka ni mfano wa muundi wa mwanadamu au nyayo ya mwanadamu. Allah anahusika na macho na uso utakuwa ni uso wa moja katika viumbe wake. Na wachuoni wanasema min ghairi taawili, pia bila kuleta tafsiri isiyokuwa yenyewe, kama vile walivyokuja wakasema baadhi ya watu wa bid'a, sifa ya Allah ya mkono wakaita ni sifa ya nini? Ya neema, na sifa ya kuwa. Kwa amiruha kama jaat, kwa sababu hivi ndivyo ambavyo ilivyokuja, na nyinyi pitisheni kama jinsi ambavyo ilivyokuja. Kanuni hii ni katika kanuni kubwa miongoni mwa kanuni za asma Allah sifatihi. Sasa katika masailul jahiliya walikuwa na tabia ya kupindisha maana za majina ya Allah na maana za sifa za Allah. Wao wanapindisha kwa sababu walikuwa wanatumia akili, na zile akili zao kwa sababu hazina upana wa kuweza kuyajua yote yaliyokuwa yanaendana sambamba na Allah na ukubwa wake, kwa wanabaki katika ule upana wa ufahamu wao. Kwa lile jambo linawafanya wakanushe baadhi ya sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na baadhi yao wakawa wakanusha sifa zote na kadhalika. Sheikh hapa ataelezea kwa ufupi. Walilhadu fi lugha maanahu, ilhadi katika lugha maana yake almailu anil istiqama, ni mtu kupinda kutoka kwenye msimamo, ni mtu kupinda kutoka kwenye msimamo. Kwa hiyo mulhidun ni mtu aliyepinda kutoka kwenye nini? Kwenye msimamo. Na anasema mulhidun fil haram, mtu ambaye aliyepinda akafanya ndani ya haram mambo yasiyofaa watu kufanya, akaua watu katika haram, akawinda ndani ya haram, akafanya mambo ambayo hayafai kufanya, huyo anaitwa nani? Mulhidun fil haram. Na mtu anaweza akawa mulhidun mpaka kufikia katika hadi ya nini? Ya ukafiri. Mulhidun maana akapinga uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu aliyepinga uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala huyo anaitwa mulhid. Na mulhidi kwa maana hii anakuwa ni kafirun. Anakuwa ni kafir. Na hili jambo linaitwa la mulhid, linatumika sana kwa watu hawa wenye kupinga uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mulhiduna pia wale ambao wanaosema kwamba dunia ipatikana tu by nature. Mulhiduna ni wale ambao wanaosema kwamba binadamu alianzia sokwe akabadilika badilika kwa hatua hatua mpaka akawa mwanadamu. Mulhiduna ni wale ambao wanaodai kwamba mwanadamu akifa anakuja kuzaliwa sehemu nyingine, itategemea na matendo yake. Alikuwa roho nzuri atazaliwa sehemu nzuri, alikuwa roho mbaya atazaliwa sehemu mbaya. Hao wote ni mulhidun kwa sababu wamepinda kutoka katika nini? Katika msimamo wa haki. Wal muradu bihi huna, lakini nini maana ya ilhadi iliyokusudiwa hapa kwa hao ahlul jahiliya? Al muradu bihi huna, muradi wa hao mulhiduna almailu fi sifati llah, ni wale waliopinda wakaacha maana sahihi ya sifa za Allah, hiyo moja. Au wale waliopinda wakakanusha kabisa sifa za Allah, kwamba Allah asifiki na sifa aina yote. Wa min dhalika nafyuha anhu subhanahu wa ta'ala, katika hiyo mailu ni kile kitendo cha wao kuzikanusha hizo sifa kwa Allah. Fanafyu sifati ilhadun, kupinga sifa za Allah ni ilhad. Liannahu mailun anil haqi, kwa sababu huko ni kupinga, ni kupinda kutoka kwenye haki, kwa sababu haki yenyewe ni kuzithibitisha Allah, kuzithibitisha sifa za Allah, kama alivyosema amiruha kama jaat min ghairi takyifin wala tamthil wala tashbih wala ta'til wala tahrif wala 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 ila akhirih. Liannahu mailu anil haqi wa inhirafu anil haqq, au ni kumili kutoka kwenye haki na kuiacha haki. Fa ahlul jahiliya yulhiduna fi sifati llah, watu wa jahiliya kabla ya Uislamu walikuwa wanazipinga sifa za Allah, bimaana annahum yajhadunaha, kwa maana ya kwamba walikuwa wanazikataa, wayanfunaha anillah, na wanazipinga kwa Allah, wanazikanusha kwa Allah kwamba hizi haziwezi kuwa sifa za Allah.
Wadalilu ala dhalika qauluhu ta'ala, na dalili juu ya jambo hilo ni neno la Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wama kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin zanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun. Wama kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum, na mlikuwa mkijificha, ni tastakhfun, kwa mkijificha katika ufanyaji wenu wa maasi kwa duniani. Haya maneno Allah Subhanahu wa ta'ala anaeleza watu katika mahshar, sawa, hikaya watu wa mahshar, kama nyinyi mlikuwa mkijificha huko duniani katika ule utekelezaji wenu, ufanyaji wenu wa maasi, sawa. Mkijificha kwa sababu gani? Mkiogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala asija akawashuhudishia masikio yenu na macho yenu, sawa. Mkiogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala asija akavifanya hivi viumbe vyenu hivi visije vikawa ni mashahidi wenu, na kama vile masikio yenu na macho yenu na ngozi zenu. Asema walakin zanantum anna Allah la ya'lamu kathiran mimma ta'malun, lakini nyinyi mlidhani kwamba Allah hajui mengi katika yale ambayo mliokuwa yafanya. Na tafsiri nyingine, wama kuntum tastatiruna, na hamkuwa mkijificha. Hiyo hii ni maana kwamba hamkuwa mkijificha, an yashhada alaikum sam'ukum wala absarukum, kwa kuogopa. Yani kipindi mnapokuwa mnafanya maasi yenu hamkuwa mkiogopa na mkijificha kwa ajili ya kuogopa masikio yenu na macho yenu wala juludukum wala ngozi zenu, kama zitakuja kuwatoleeni ushahidi siku ya Kiyama, kama vitakuja kuwatoleeni ushahidi siku ya Kiyama. Kwa mwanadamu kwa anafanya maovu, anatambua kabisa kwamba macho, mikono, miguu, si ndio, vyote vitakuja kumtolea ushahidi. Lakini anafanya yale ambayo anayafanya katika maasi. Sababu yake ni nini? Yeye anajua kwamba havitokuja kumtolea ushahidi, havitokuja kumtolea ushahidi, na wakati huo huo anaitakidi ya kwamba vile ambavyo anafanya katika maasi Allah Subhanahu wa Ta'ala sehemu kubwa havioni, sehemu kubwa havioni. Sala anasema hamkuwa nyinyi mkiogopa hayo kwamba mtakuja kutolewa ushahidi na viungo hivyo, masikio yenu, macho yenu na ngozi zenu, katika yale ambayo mliokuwa mkiyafanya katika maasi. Lakini nyinyi mlidhani kwamba kwa kufanya kwenu maasi Allah Subhanahu wa Ta'ala hajui mengi katika hayo ambayo mnaoyaasi, mnaomuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walakin zanantum anna Allah la ya'lamu kathiran mimma ta'malun, katika maasi. Ndio hapa akasema Sheikh Fawzani, haisu zannu anna Allah la ya'lamu kathiran min a'malikum, kwani kwa namna hawa watu walidhani ya kwamba Allah hajui mengi katika matendo yao ya maasi. Fanafau sifatal ilmi anillah, ndio mahalu shahid inakuja hapa, wakawa wamekataa sifa ya elimu kwa Allah. Kwa tukisema ilhaduhum fi asma'illah sifatihi, katika aya hii ni pale aliposema wama kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allah la ya'lamu kathira mimma taqulun ta'malun. Na nadhani imekuja katika sura gani? Yauma tashhadu alaykum, imekuja katika sura gani? Sura ya Yasin.
Imekuja katika surati Sad. Naam, zimekuja aya nyingi zinazoashiria ya kwamba siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atazifanya viungo vya mwanadamu kutoa ushahidi. Kwa kila kiungo kitakuwa kinatoa ushahidi wa kile ambacho kilichokuwa kikifanya, kwamba miguu itasema, mikono itasema. Kisha mwanadamu atauliza lima shahidtum alaina, kwa nini mmetutolea ushahidi, tena ushahidi mbaya? Kwa sababu shahidtum alaina ni ushahidi ambao ndani yake kuna madhambi. Kwa nini mmetutolea ushahidi dhidi yetu? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Allah atavitamkisha vile viungo, vitasema kwamba tumetamkishwa na Allah ambaye atamkisha kila kitu. Kwa hiyo kipindi watu wanafanya maasi, hawakuwa wakificha maasi yao kwa viungo vyao. Sababu yake ni nini? Wao walikuwa wanadhani kwamba Allah hawezi kujua mengi katika ambao wanayofanya. Hapa wamekataa sifatul ilmu lillahi tabaraka wa taala. Hadha wajhu ashahid min al-aya lianna al-ilma sifatun adhima min sifati Allah subhanahu. Hii ndio sehemu inayokusudiwa mahalu shahid katika aya, kwamba kwa sababu elimu ni sifa kubwa katika sifa za Allah subhanahu, fa huwa ya'lamu kulla shay, yeye Allah anajua kila kitu. Yeye Allah anajua kila kitu. La yakhfa alayhi shay'un min a'mali ibadihi wa min ghairiha. Hakijifichi chochote kwake yeye Allah katika matendo ya waja wake na matendo yasiyokuwa ya waja wake. Ya'lamu ma fi samawati wal ardi, Allah anajua yaliyoko mbinguni na ardhini. Wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun, Allah anajua yale ambayo mnayoyaficha mnayofanya kwa siri katika mema na maasi, na yale ambayo mnayoyadhihirisha katika mema na maasi. Allah yote anajua, kama ilivyokuja katika sura At-Taghabun aya 4. Ya'lamu ma kana wa ma yakun, Allah anajua yaliyopita na yale yanayokuja. Wa ma lam yakun, na yale ambayo hayakuwa. Lau kana, lau kama angekuwa, kaifa yakunu, angekuwaje. Fa ilmuhu subhanahu shamilun, elimu ya Allah imeenea, wa muhitum bikulli shay, na imezunguka kila kitu. Faman dhanna annahu la ya'lam ba'd a'malihi fa innahu yakunu mulhidan fi sifati Allah nafiyan li sifati Allah, kwamba yeyote ambaye atakayedhani kwamba Allah hajui baadhi ya matendo yake, matendo ya huyo mja, huyo mtu anakuwa ni mulhid katika sifa za Allah, nafiyan li sifati ilmi, anakuwa amepinga sifa ya elimu. Ijazana. La ilaha illallah. Dhalikum dhannukum alladhi dhanantum bi rabbikum ardakum. Kisha Allah akasema hayo ambayo mliodhani, sawa, ni dhana zenu ambazo mlidhania kwa Mola wenu, dhana zenu ambazo mlidhania kwa Mola wenu, ambazo dhana hizo zimekuingizeni katika maangamio. Ardakum ay awqa'akum fi rada wa huwa alhalak, zimekuangamizeni hizo, zimekuingizeni kwenye maangamio. Fasbahtum min alkhasirin, mkawa mmejikuta ni katika watu waliopata hasara. Fussilat aya 23. Fadalla ala anna man nafa sifata min sifati Lahi subhanahu wa ta'ala, kwamba aya hii kama imetujuza, kama imeonyesha kwamba yeyote atakayepinga sifa miongoni mwa sifa za Allah tukufu, annahu mutashabbihun bi ahli jahiliya, huyo sio mushabbah.
Mutashabbih na yeye mwenyewe amejifananisha na watu wa jahiliya. Mutawaad bi ashaddi alwa'id, na ameahidiwa adhabu kali. Fala hadha yakunu nufatu sifa, kwa ajili hii wanakuwa hawa wapingaji wa sifa za Allah aljahamia, ambao ni jahamia, wal mu'tazila, wal ashaira na ashaira, wal maturidiyya na maturidiyya, kad warathu hadhihi alkhislati alqabiha an ahli aljahiliya, tabia hii mbaya wameirisi kwa watu kabla ya Uislamu, mambo ya kupinga sifa za Allah wameirisi kwa watu kabla ya Uislamu. Annahum muta'arriduna lihadha alwa'id alshadid, kufanya kwao hivyo wanakuwa wamejipeleka kwenye hii adhabu kali. Waliannahum dhannu billahi dhanna saw, na kwa sababu wao wamemdhania Allah dhana mbaya, dhannu alqabih. Wa min alilhadi fi sifat, pia katika ilhadi miongoni mwa ilhadi ya sifa, tawiluha sarfuha maanaha sahih ila maana batil, ni kutafsiri sifa na kuiondoa kwenye maana sahihi kuipeleka kwenye maana batil. Katawili listiwa bilistila, kama vile kutafsiri istiwa, Rahman al-arsh istawa, ukasema istaula, kama Allah ametawalia arsh. Bishr istawa ala al-iraqi min ghairi sayfin wala au dami al-mihraqi, kama alivyosema al-Akhtal. Wa ghairi dhalik wa min ilhadi fiha, na katika kufanya ilhadi katika sifa za Allah, tafwidhu maanaha ila Allah wa jahdi maanaha alladhi tadullu alaiha nususuha, yani kuziegemeza maana za hizo sifa kwa Allah na kupinga maana zake ambazo zinajulishwa katika dalili hizo. Kuna wale ambao mufawidhun watu ambao wao vile ambavyo limekuja, hata kama kuna dalili inayojulisha kinyume na hivyo, wao wanasema nahnu nufawidhu hadha ila Allah, nufawidhuha ila Allah, hii tuna maana yake tunaipeleka kwa Allah, Allah ndiye anayejua maana yake. Hata kama kuna dalili ambazo zimekuja wazi kuweka wazi kwamba hili jambo maana yake ni kadha wa kadha, sifa hii maana yake kadha wa kadha, wao watasema nufawidhuha ila Allah, Allahu a'lam, Allahu a'lam. Naktafi bihadha alqadr. نكتفي بهذا القدر، والله أعلم. صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه.